Mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV? Ni wakati mwingine tena kukujuza habari za michezo ambazo zinapata kumake headline sana sana Tanzania, kubwa zaidi kuelekea kwenye tuzo za NBC msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023, ambapo kinyang'anyiro kimekuwa ni kikubwa sana, hasa hasa kwenye mchezaji bora wa msimu, lakini pia kwenye top scorer wa ligi ya NBC. Majina mawili yanahusishwa sana sana kwa sasa hivi na wametengeneza vita na mijadala mingi sana kwa mashabiki wa soka Tanzania. Ni jina la Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Mayele, mmoja kutoka wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na mwingine kutoka Dar es Salaam Young African Fiston Mayele. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo mashabiki wa timu hizo mbili Simba na Yanga wanabishana kwenye vijiwe mbalimbali, lakini kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja akizungumza kwa kila anachokiona kwa upande wake. Wengi wanaonekana kuvutia upande wao, wengi wanavutia kamba upande wao. Wananchi wanaamini ya kwamba Fiston Mayele ndio anafaa kuwa top scorer wa msimu wa 2022 2023 kwa kile ambacho amekifanya, mabao 17 ambayo ameyatumbukiza kimiani, lakini pia asisti 3 ambazo amesaidia timu yake, lakini pia bila kusahau Mayele hana mabao mengi ya penalty, yani hana bao la penalty. Kwa Saido Ntibazonkiza, mwamba huyu hapa ambaye msimu aliuanza pale Geita Gold na aliondoka Geita Gold akiwa na mabao 5, na alivyokuja katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports, moto haukuzima, moto ukawa vile vile, na mpaka anamaliza ligi ya NBC mabao kibindoni, mabao 17 na asisti zake za kutosha kwelikweli katika timu ya Simba. Sasa mijadala imekuwa mingi, tuzo inaenda kwa nani? Tuzo anabeba nani? Wamefungana kwenye magoli. Huyu mmoja ana magoli ambayo amepata kwa njia ya penalty, lakini huyu mwingine hana magoli ya penalty, lakini sio kama penalty hajawahi kupata. Yaani alipewa penalty apige lakini amekosa. Kwa hiyo tunaye mchezaji mmoja ambaye alipewa penalty akafunga, lakini pia yupo mwingine ambaye alipewa penalty akakosa. Watu wanakuja kusema inakuwaje hii? Fiston Mayele hana goli la penalty apewe kiatu. Huyu ana magoli ya penalty asipewe kiatu. Sasa kwa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi huko vijiweni na kwenye mitandao ya kijamii ni pressure kweli kweli, na pressure kubwa kwa sababu kila mmoja anavutia kamba upande wake. TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, bado hawakutoa tamko lolote mpaka sasa hivi, japokuwa mpaka sasa hivi wametangaza mchezaji bora wa mwezi wa 5 ambaye ni Saido Ntibazonkiza, na inaelezwa ya kwamba Ntibazonkiza Saidi ndo mchezaji ambaye ana nafasi kubwa kweli kweli ya kutoa kiatu cha mfungaji bora kutokana na alichokifanya. Cha kwanza, kuanza kwenye timu ndogo sana ambayo aliweza kuminyana huko akapata mabao 5 akiwa na Geita Gold. Lakini alivyokuja kwa wekundu wa Msimbazi sio kama alipoa, alikuja na kuendelea na moto wake ule ule ambao alitoka nao kule Geita. Lakini pia ameisaidia Simba na amehusika kwenye mabao mengi zaidi. Lakini pia ukiangalia yeye ni kiungo, sio ile striker, yani ile mfungaji ambaye kama alivyo Mayele. Lakini kwa Mayele yeye kazi yake ni ufungaji. Na mabao ambayo ameafikia 17, wengi wana compare ni kwamba wewe mfungaji 17, huyu sio mfungaji 17. Kwa hiyo wanachukulia kama yule mfungaji atakuwa hayuko serious kufikiwa na yule ambaye kazi yake sio sana sana ufungaji, yani yeye sana ni kutengeneza, kuwatengenezea wengine. Kwa hiyo wapo ambao wanaamini ya kwamba Saido atachukua kwa kipengele hicho. Sasa moja kati ya taifa kubwa ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, wao wako macho kwelikweli kwenye tuzo hizi, na wao hawataki kuona upendeleo wa aina yoyote unaenda kutokea katika tuzo hizi ambazo ni muda mchache ujao. Tuzo hizi zitakuwa zikifanyika pale mjini Tanga. Muda mchache ujao tuzo hizi zitafanyika, na ni tuzo ambazo zina maneno mengi kweli, tuzo ambazo zimeshamiri. Nadhani mchezaji ambaye atachukua tuzo hiyo ya mfungaji bora, nadhani upande wa pili watatoa povu sana kutokana na kile ambacho kipo. Kwa hiyo TFF Lazima wawe tekea, wawe makini kuhakikisha tuzo hiyo si wanaitoa kwa aina gani. Kama kuna uwezekano ilifaa zitolewe mbili, yani vile viatu viwe viwili, moja cha Saido, moja cha Mayele, kutokana na maneno kuepusha lawama, kwa sababu Simba na Yanga lawama zinajulikana. Kwa hiyo TFF ni mradi kuepusha hizo lawama, lakini pia kuepusha CAF wasije wakafikiria vibaya kama ambavyo inaelezwa. Rais wa CAF naye pia yupo kuangalia ni nani anaenda kupewa hicho kiatu. Wanabidi wawe makini kweli kweli. Lakini pia tukumbuke leo kocha Robertinho pia amekuwa kocha bora wa mwezi wa 5, amepata tuzo hiyo pamoja na mchezaji wake Saido. Kwa hiyo kwa upande wa Simba kama nyota imeng'aa mapema, yani nyota imeng'aa kweli kweli. Ukiangalia Robertinho kocha bora wa mwezi wa 5, Saido mchezaji bora mwezi wa 5. Kwa hiyo ukiangalia hizi tuzo zinavyoenda, kuna nafasi kubwa ya watu wa Simba, wachezaji wa Simba pamoja na mwalimu wao kwenda kutoa tuzo hiyo. Robertinho, Nabi tumeona shughuli ilivyokuwa, lakini Robertinho anapewa nafasi kubwa kuchukua tuzo hiyo, japokuwa Nabi pia anapewa nafasi kubwa hivyo hivyo. Mtiba, Mayele, wote wanapewa nafasi kubwa kuchukua tuzo hiyo. Kwa hiyo tunasubiri tuone ni kitu gani ambacho kitajiri, lakini kuna tuzo nyingi ambazo zitajiri zitakuja hapo karibuni. Yani kuna tuzo na majina mengi, kiungo bora, golikipa bora, kuna tuzo za timu bora, timu yenye nidhamu, mchezaji chipukizi. Kwenye chipukizi namuona Mzize. Mzize namuona na tuzo yake kwenye mchezaji chipukizi. Bwana, hiyo ni kitu ambayo ina make headline sana sasa hivi. Kubwa zaidi ni hizo tuzo ambazo zinazidi kuzua mijadala kila kona, na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wao hawakufumba macho, wamesema kabisa wanazitazama tuzo hizo na wanataka haki ifanyike. Haki ifanyike. Kwa sababu wameona kabisa shughuli sio ya kitoto. Mashabiki wa Simba wakikosa tuzo hiyo kwa mchezaji wao Saido wataona wameonewa. Yanga vile vile wakikosa Mayele wataona wameonewa. Kwa hiyo lazima kuwe na uangalizi mkubwa sana kwenye tuzo hizo. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hilo sakata la tuzo. Nani achukue tuzo ya mfungaji bora? Nani achukue tuzo ya mchezaji bora wa NBC? Nani achukue tuzo ya golikipa bora, kiungo bora, lakini timu yenye nidhamu, lakini timu ambayo pia iliyofanya vizuri zaidi inajulikana ni Yanga. Tuzo tayari, sababu tuzo ya Yanga ni kombe, kwa hiyo Yanga tayari washachukua chao kilicho chao. Mfuatiliaji wa Battle TV, acha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi kuhusiana na hizo habari zote ambazo nimekuletea. Asante.